Pale,
Here is the priest.
na yuko kuhani, yuko mchungaji, yuko mtume.
Here is the pastor. Here is an apostle. He starts and speaks about salvation.
Anaanza tena kwa kuzungumza kuhusu wokovu.
This sister or brother begins to think,
Huyu kaka au dada anaanza kufikiri.
last week I went to that church.
Wiki iliyopita nilienda kwenye kanisa lile la kule, walizungumzia habari ya wokovu, na nimekuja hapa tena leo
They were talking about salvation. Okay, I come to this church. Again, this man is talking about salvation.
pia naye huyu anazungumzia habari ya wokovu.
Did that pastor tell this pastor to talk about salvation?
Je, mchungaji yule wa kule amemwambia mchungaji huyu kunielezea tena habari za wokovu?
Okay, fine. Fine.
Okay, sawa.
Next Sunday, I will not go to church.
Jumapili ijayo sitakwenda kanisani.
I will sit in my house.
Nitakaa tu nyumbani kwangu.
The same brother, the same sister.
Huyo huyo kaka huyo huyo na dada huyo huyo
He switches on the television
anafungulia TV yake,
and he wants to watch.
na akiwa anaangalia
The next thing he sees on the television,
kitu kinachofuata atakachokiona katika TV,
it is this woman of God.
na ni huyu mtumishi wa Mungu mwanamke anazungumzia habari ya wokovu.
And she's talking about salvation. And the man now begins to think,
Na sasa anaanza kufikiri.
the first church I went to,
Siku ya kwanza nilikuwa nimekwenda kule, walizungumzia habari ya wokovu.
they were talking about salvation. The second church I went to, they were talking about salvation.
Na mara ya pili nilienda kwenye kanisa nyingine, wakazungumzia habari ya wokovu.
Now I am in my house,
Sasa niko ndani ya nyumba yangu na hii TV bado wanazungumzia juu ya wokovu.
and on this TV, they are talking about salvation. He switches off the television.
Anazima TV.
So today I'll switch on the radio.
Kwa hiyo leo nitawasha redio badala ya television.
The radio is on.
Na akiwasha redio kama hivyo alivyosema pa,
The next thing they hear
na kitu cha kwanza watakachokisikia
is Karibuni.
watasema welcome.
And then the next thing they hear is the message of salvation on the radio.
Na kitu watakachokisikia kingine ni ujumbe wa wokovu kupitia redio.
The next message they hear on the radio
Ujumbe utakaofuata kuusikia kupitia redio
is talking about salvation.
na wenyewe unahusiana na wokovu.
Hallelujah. Why? Because God has sent his word
Kwa sababu Mungu analituma neno lake
to that brother, to that sister to be saved.
kupitia kwa kaka huyo na dada huyo ili aweze kuokolewa.
Listen, if they are going to run away for 5 years
Sikiliza. Kama ninaweza kukimbia kwa muda wa miaka 5
and they don't want to be saved,
na wataki kuokoka,
for 5 years, God will send the same message of salvation.
kwa muda wa miaka hiyo 5 bado Mungu atatuma ujumbe wa wokovu kwenye maisha yao.
When that day comes and they acknowledge Christ in their lives as Lord and personal Savior,
Kama hawatakubali kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
then the word of God goes back to God and says, God,
na wakikubali kumfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa hiyo neno la Mungu litarudi kwa Mungu kusema, Mungu, kwa muda wa miaka 5
for 5 years, I was pursuing this sister.
nimefuatilia huyu dada kwa muda wa miaka 5,
For 5 years, I was working on this brother.
nimefanya kazi ndani ya huyu kaka, lakini leo ameokoka.
But today she is saved. Hallelujah. Hallelujah. So the word of God will not go back to God empty.
Kwa hivyo neno la Mungu alitarudi kwa Mungu bure.
If God has sent his word to bless you
Kama Mungu analituma neno lake kukubariki wewe, na kama bado hujabarikiwa,
and you are not blessed, the message you will hear wherever you go,
kila ujumbe utakaosikia popote utakapokwenda
it will talk about you being blessed.
itazungumzia juu ya habari ya wewe kubarikiwa.
You are not saying amen.
Haujasema amen.
You are not saying amen.
Haujasema amen.
Listen, the word of God will never go to God empty.
Sikiliza. Neno la Mungu alitamrudia Mungu bure au tupu.
Let me give you another example.
Ngoja nikupatie mfano mwingine.
Here is this brother or sister.
Hapa kunaweza kuwa na kaka au dada
They have vowed never to forgive.
ambao wameapa hawatasamehe.
Say, I will never forgive that one.
Sitamsamehe mtu huyu.
And on Sunday they come to church.
Na ameamua kuja kanisani,
And the message they hear is forgiveness.
na ujumbe atakaokutana nao ni kusamehe.
Ni juu ya msamaha.
Hello? Hello? Okay, today they hear the message of forgiveness from their church and they say, no, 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 no. I think somebody should have told pastor that maybe pastor knows that I don't want to forgive.
Leo atasikia ujumbe kuhusu habari ya kumtaka kusamehe, atasema hapana, hapana, itakuwa mchungaji, kuna mtu amemwambia habari zangu za kutokutaka mimi kusamehe.
So next Sunday they decide, I will not go there. I'll go to another church.
Kwa hiyo Jumapili ijayo atasema kwamba naamua nisiende kanisa lile, nitaenda kanisa jingine.
They enter that church. They are sitting at the end of the church.
Na akienda kwenye kanisa atakaa pale kanisani,
The message they hear from the pulpit,
na mjumbe atakaosikia tena kutoka madhabahuni
from a pastor they don't even know,
na kutoka kwa mchungaji ambaye hata hawajuani,
is talking about forgiveness.
itazungumzia juu ya habari ya msamaha.
So they decide, no, I think I will not go to church now.
Agonga ikulu. Na kwa hiyo anaamua sasa, hapana, sitaenda kanisani.
But as they are walking in the streets,
Sasa anatembea mtaani tu,
they meet a brother and a sister.
anakutana na kaka au dada, anamwambia ukoje?
How are you? God loves you, but he wants you to forgive.
Mungu anakupenda, lakini unahitajika kusamehe.
Hello? So not until you forgive
Kama si mpaka utakaposamehe,
will the word go back to God and say, God, I have done what you sent me for.
mpaka utakaposamehe ndio neno litarudi kwa Mungu kusema ya kwamba nimeshatimiza lile ambalo umenituma.
Because Sister Martha now is able to forgive.
Kwa sababu dada Martha sasa yuko tayari kusamehe.
Because now Brother John is able to forgive.
Kwa sababu sasa kaka Yohana yuko tayari kusamehe.
That is what the word of God does.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyofanya.
Have you ever wondered why you go, you hear the same message and it is talking about you?
Umewahi kujiuliza kwa nini kila mara unasikia ujumbe unaofanana unaongea kuhusu wewe?
Maybe you are going through that situation that I don't know about.
Kwa sababu inawezekana unapitia hiyo hali ambayo mimi inawezekana sijui.
And you are here.
Na uko hapa.
And maybe not even pastor knows about it.
Na hata mchungaji inawezekana hajui kuhusu hilo.
But I came to tell you that the word of God knows about it.
Lakini nimekuja kukuambia kwamba neno la Mungu linajua kuhusu hilo.
And that is why the word or the message will come to address what you are going through.
Kwa hivyo ujumbe wa neno umekuja kukuambia kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako.
There's a one amen I've heard now.
Nimesikia amen moja tu. Kwani mnalipia kodi, simseme tu amen?
Hello? Turn to your neighbor and say, the word of God
Mwambie jirani yako neno la Mungu
knows you.
linakujua wewe.
You can't hide from the word of God. You can't.
Huwezi kujificha katika mbali na neno la Mungu.
I cannot hide from the word of God.
Siwezi kujificha mbali na neno la Mungu.
It will locate me wherever I am.
Lazima litanipata kila mahali nilipokuwa au nitakapokuwa.
I am saying the word of God will locate you.
Nasema neno la Mungu lazima litakufikia.
Maybe you are about to give up on life.
Sorry.
Maybe you are about to give up on life.
Labda uko katika hali ya kukata tamaa kwenye maisha yako,
And this is your word today.
na hili ndilo neno lako leo.
And God is saying, don't give up.
Mungu anasema usikate tamaa.
I am your foundation.
Mimi ni msingi wako.
Don't give up.
Usikate tamaa.
You have a firm foundation.
Wewe ni msingi uliothibitika.
The word of God.
Neno la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. So every message we hear from the pulpit, from the television, from the radios, whatever we hear, as long as it is the word of God, it has an assignment from God.
Kwa hiyo ujumbe wowote tunaousikia, ikiwa kutoka madhabahuni, kwenye radio, kwenye TV, vyovyote vile itakavyokuwa, maadamu unatoka katika neno la Mungu, ujue huu ni ujumbe wako.
Ask yourself, why is this word I am hearing? What has this word got to do in my life?
Unatakiwa kujiuliza mwenyewe kwamba neno hili nalisikia, Mungu anataka lifanye nini kwenye maisha yangu?
Are you there? Are you still there?
Bado uko pale?
Are you still here?
Bado uko hapo unasikiliza?
Are you ready for the next 4 days?
Je, uko tayari kwa siku nyingine 4 zijazo?
I need the word of God in my life.
Nahitaji neno la Mungu katika maisha yangu.
For me, For me to be a good husband to my wife, I need the word of God.
Kwa mimi kuwa mume mwema kwa mke wangu nahitaji neno la Mungu kwenye maisha yangu.
Because the word of God will teach me as a husband how I should behave to my wife.
Kwa sababu neno la Mungu linatufundisha mimi kama mume namna ambavyo napaswa kuwa kwa mke wangu.
The word of God will teach me how I should behave towards my children.
Neno la Mungu linanifundisha jinsi gani napaswa kuwa kwa watoto wangu.
I need the word.
Nahitaji neno.
Turn to your neighbor and say, I need the word.
Mwambie jirani yako nahitaji neno.
Do you want to make a decision in life?
Je, unataka kufanya maamuzi kwenye maisha?
You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu. Leo rasa.
Hallelujah. As a young man, you want to get married. Listen.
Kijana ambaye unataka kuolewa, sikiliza hapo.
You will not do it alone.
Usifanye hiyo peke yako.
You need the word of God to make the right choice.
Unahitaji neno la Mungu kufanya maamuzi sahihi. Sindano.
Hello? Hello? You want to do business.
Unataka kufanya biashara, unahitaji neno la Mungu.
You need the word of God. It will guide you on where to invest.
Litakuongoza na kukulinda mahali unakoelekea.
Sometimes we cry.
Wakati mwingine tunalia
We even say, now I'll stop even going to church.
mpaka unafikia mahali unasema sasa nitaacha kwenda kanisani.
I came to tell you,
Nimekuja kukuambia
go back to your foundation.
rudi katika msingi wako.
Go back to the word of God.
Rudi katika neno la Mungu.
Establish the word of God in your life.
Imarisha neno la Mungu kwenye maisha yako.
Because once you have the word of God,
Pale unapokuwa na neno la Mungu,
you see, God will begin to direct whatever you are doing.
Mungu ataanza kukuelekeza na kukuongoza kwenye kila unachofanya.
Because you cannot separate God from his word.
Kwa sababu huwezi kumtenganisha Mungu na neno lake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
I am saying, are we together?
Nasema tuko pamoja.
That is why in Deuteronomy chapter 8 verse 3, the Bible says,
Biblia ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, which chapter?
Deuteronomy chapter 8 verse 3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3.
Are you there? You can read for me. Deuteronomy chapter 8 verse 3.
Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 3.
Because we need this foundation.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy 8 verse 3. Praise God. Hallelujah. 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 I need the word of God.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Biblia inasema akakutweza katika jangwa ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says God made your forefathers to go hungry.
Biblia inasema Mungu aliwafanya baba zako kuwa na njaa.
And he gave them manna which they never knew anything about.
Aliwapa mana kama chakula ambacho hawakukijua.
The Bible says he was teaching them to know
Biblia inasema Mungu alikuwa anawafundisha kujua
that man shall not live on bread alone,
kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but on every word
bali kwa kila neno
that comes out of the mouth of God.
litokalo katika kinywa cha Mungu.
Hallelujah. Man shall not live on bread alone.
Mwanadamu hataishi kwa mkate pekee.
Hallelujah. The Bible says man shall live by the word of God.
Biblia inasema mwanadamu lazima aishi kwa neno la Mungu.
Are you following that? So when God speaks his word,
Tuko pamoja? Kwa hivyo Mungu anaposema neno lake,
his word is life.
neno lake linakuwa uzima.
That is why I need the word of God to live.
Hiyo ndio sababu nahitaji neno la Mungu kuishi.
You need the word of God to live.
Unahitaji neno la Mungu kuishi.
Hallelujah. He says you cannot live on bread alone.
Anasema huwezi kuishi kwa mkate pekee.
Because bread alone touches the flesh.
Kwa sababu mkate pekee unagusa mwili tu.
I'll eat the bread.
Nitakula mkate.
After some time, it will go out.
Baada ya muda itakwenda nje, itatoka. Yaani mambo ya chooni sasa.
Are you with me? Are you with me?
Tuko pamoja?
I will eat the chapati and I'll feel good.
Nitakula chapati, nitajisikia vizuri.
I'll eat nyama choma.
Nitakula hiyo nyama choma, nitajisikia vizuri.
I'll feel good. It is for this body.
Ni kwa ajili ya mwili huu.
After some time, the chapati must go.
Lakini baada ya muda hiyo chapati pamoja na nyama choma lazima viende.
But the Bible says man shall not live on bread alone,
Lakini Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee,
but on every word.
lakini kwa kila neno.
On every word.
Wow. Kwa kila neno.
That's why I need the word of God.
Hiyo ndio sababu nahitaji neno la Mungu.
That's why I need the word of God.
Hiyo ndio sababu nahitaji neno la Mungu.
I need the word of God over my children.
Nahitaji neno la Mungu kwa watoto wangu.
I need the word of God over my wife.
Nahitaji neno la Mungu kwa mke wangu.
I need the word of God on every area of my life.
Nahitaji neno la Mungu katika kila eneo la maisha yangu.
Because I cannot live on bread alone.
Kwa sababu siwezi kuishi kwa mkate peke yake.
The question is, is the word of God number one in my life?
Swali ni kwamba, je, neno la Mungu ni namba moja katika maisha yako?
Is the word of God number one in your life?
Je, neno la Mungu ni namba moja katika maisha yako?
If it is not, I came to remind you, my brother, my sister,
Kama sio, nimekuja kukukumbusha kaka yangu na dada yangu,
it is time to go back to the word.
ni muda sasa wa kurudi tena katika neno la Mungu. Wow.
It is time to go back to the word of God.
Ni wakati wa kurudi sasa katika neno la Mungu.
The word of God is so powerful.
Neno la Mungu lina nguvu sana.
It is so powerful.
Lina nguvu.
You know, the word of God has power to change things.
Unajua neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha hali au vitu.
All of us who are here,
Wote sisi ambao tuko hapa,
at one time or the other, we were lost.
sorry, wakati ambapo tulikuwa tumepotea,
We were lost. We were dead in our trespasses.
tulikuwa tumekufa kwa maovu yetu.
But the Bible says God so loved the world
Lakini Biblia inasema vile Mungu aliupenda ulimwengu,
that he sent his begotten Son.
hivyo akamtuma mwanae pekee,
He says, whosoever shall believe on him
kwamba kila atakayemwamini asipotee,
shall not perish, but have eternal life.
awe na uzima wa milele.
You are here, I am here.
Tuko hapa,
We have been saved by the grace of God because of his word.
tumeokolewa kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya neno lake. Oh my God.
Somebody preached to me
Mtu mmoja akanihubiria
and I heard.
na nikasikiliza
And I remember
na ninakumbuka
5th July,
ya tarehe 5 mwezi wa 7,
5th July,
tarehe 5 mwezi wa 7
1999,
1999
I surrendered my life to the Lord.
nikampa Yesu maisha yangu.
I remember my fellow schoolmates,
Nakumbuka mwenzangu ambaye nimesoma naye shule moja
they used to mock me and say, you stop these things.
alikuwa ananipuuza na kunidharau kwamba achana na hii mambo.
But when today I meet them,
Lakini pale leo ninapokutana na hao,
and today they see me, I'm putting on a collar and you know, you are a pastor, and they say, wow, you. So you continued with the things of God.
kwa hiyo wanashangaa, wanasema hivi wanapomuona amevaa yale mashati ya kichungaji na ile kola ya kichungaji, wanasema kumbe bado unaendelea na haya mambo.
1999,
1999
5th July.
tarehe 5 mwezi wa 7
I wrote that date in my calendar because my life
niliandika hiyo tarehe katika kalenda yangu kwa sababu maisha yangu yalibadilika au yaliokolewa.
was saved. So every 5th of July,
Kwa Kwa hiyo kila tarehe 5 ya mwezi wa 7 ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa upya.
I celebrate my birthday. I am saying every 5th of July, my brother,
Kila tarehe 5 ya mwezi wa 7, ndugu yangu,
I celebrate my birthday.
ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
So if you calculate 2022 minus 1999,
Kama unafanya hesabu kutoka mwaka tulionao leo dhidi ya mwaka 1999, unakutana na miaka mingapi iko pale?
how many years is that?
22.
Mathematicians, how many years is that?
Wana mahesabu ni miaka mingapi? 23.
23 years.
Miaka 23.
23 years.
Miaka 23.
I can stand before you
Na naweza kusimama mbele yako
and in the presence of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na mbele ya uwepo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
And that by the grace of God,
na kwa neema ya Mungu,
I have walked with God for 23 years.
kwa neema ya Mungu nimetembea na Mungu kwa muda wa miaka 23.
Hallelujah.
Pigeni makofi basi.
Because something happened
Kwa sababu kuna jambo limetokea
when I encountered the Word of God.
pale nilipokutana na neno la Mungu.
The Word of God delivered me.
Neno la Mungu limenikomboa mimi.
The Word of God set me free.
Neno la Mungu limeniweka huru.
And that day I could not escape anymore.
Na katika siku ile sikuweza kulikimbia kamwe.
I submitted.
Nikajiachia kwenye hilo.
I submitted.
Nikajiachia kwa hilo.
And by the grace of God, 23 years,
Na kwa neema ya Mungu miaka 23
I have walked with God.
nimetembea na Mungu.
When challenges come,
Changamoto zilipokuja, majaribu yalipokuja,
when temptations come, all the arrows of the enemies come,
mishale ya adui ilipokuja,
I am not alone.
najua sikuwa peke yangu,
Because I surrendered my life to the owner.
kwa sababu nimeachilia maisha yangu kwa mwenye nayo.
When I heard the word
Niliposikia neno la Mungu kuhusu wokovu, nikajiachia.
about salvation, I surrendered. Hallelujah. So now you know a little bit of my testimony.
Kwa hiyo unajua sehemu ya wokovu wangu sasa.
The grace of God is sufficient.
Neema ya Mungu inatosha.
And I fell in love with the word.
Na nimekuwa mpenzi wa neno la Mungu.
I fell in love with the word.
Nimekuwa mpenzi sana wa neno la Mungu.
Because now I discovered who I was
Sasa kwa sababu nimegundua vile nilikuwa nani
in the word of God.
katika neno la Mungu,
You will discover who you are
wewe utagundua wewe ni nani au ukoje
when you find time in the word of God.
utakapokuwa na muda na neno la Mungu.
The word of God says, I am a child of God.
Neno la Mungu linasema mimi ni mwana wa Mungu
My sins are forgiven.
na dhambi zangu zimesamehewa,
I am no longer cursed but blessed.
wala siko tena chini ya laana, bali nimebarikiwa.
I am not the tail, but I am the head.
Mimi sio mkia, bali mimi sasa ni kichwa, kwa sababu ya neno.
Because of the word. Because of the word.
Kwa sababu ya neno.
You see, the word of God changes lives.
Neno la Mungu linabadilisha maisha.
So don't give up on that brother or sister in your family
Usimkatie tamaa huyo kaka au dada katika familia ambaye bado hajaokoka.
who is not yet saved. I came to tell somebody
Na nimekuwa nikimwambia mtu fulani
that the same God that saved you,
kwamba Mungu yule yule aliyekuokoa wewe anazo nguvu kumuokoa kaka yako na dada yako,
he has got the power to save your brother and your sister, to save your mother and your father.
kumuokoa mama yako na baba yako.
The same God who saved me,
Huyo huyo Mungu aliyeniokoa mimi
he has the power to save my brothers and sisters.
anazo nguvu za kumuokoa kaka yangu na dada yangu.
So I don't give up on them.
Kwa hiyo siwakatii tamaa.
But I declare to them and say, God loves you.
Lakini natangaza kwao kwamba bado Mungu anawapenda.
Sometimes you look at them and that's when their lives are like they are getting worse and worse.
Wakati mwingine unapoangalia unaona maisha yao yanazidi kuwa mabaya na ubaya,
But don't give up on them.
lakini usiwakatie tamaa,
Because the same God that saved you,
kwa sababu Mungu yule yule aliyekuokoa wewe anaweza kuwaokoa na wao pia.
he can save them. He has the power to save them.
Anazo nguvu za kuwaokoa. Simpige makofi basi.
Hallelujah. Hallelujah.
It's because of the word.
Kwa sababu ya neno la Mungu. Mmekaa kama mawe.
Let's continue a little bit. Let's
Wacha tuendelee kidogo.
Hebrews chapter 4 verses 12.
Ebrania sura ya 4 katika mstari wa 12. Is it chapter 4?
Right, yes. Write those scriptures down.
Ebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Hebrews chapter 4 verses 12.
Ebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Are you following me?
Tuko pamoja?
Are you in Hebrews chapter 4 verse 12?
Je, umefika pale Ebrania sura ya 4 mstari wa 12?
I'll allow my brother to read.
Nasoma. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hello? Are you still in the word?
Je, uko bado katika neno?
If you are in the word, shout, Jesus is Lord.
Kama bado uko katika neno, sema Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Hebrews chapter 4 verses 12.
Ebrania sura ya 4 mstari wa 12.
The Bible says, for the word of God is quick and powerful,
Biblia inasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
sharper than any double-edged sword,
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
even to the dividing asunder of the soul and spirit,
tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
of the joints and the marrow.
na viungo na mafuta
It is the discerner of the thoughts of the intents of the heart.
yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu,
It is active.
lenyewe lina utendaji, linafanya kazi.
That is why it cannot go back to God empty.
Hivyo ndio sababu haliwezi kurudi kwa Mungu bure,
Because it carries power.
kwa sababu limebeba nguvu.
In other words, it carries God's power.
Kwa maneno mengine, limebeba nguvu ya Mungu.
That is why you and me cannot escape the word.
Hiyo ndio sababu kwamba huwezi kulikimbia neno la Mungu,
You cannot hide from it.
huwezi kujificha mbali nalo,
Because it is able to go between the bones and the marrow
kwa sababu lina uwezo wa kwenda katikati ya mifupa yako na mafuta ya mwili wako,
and be able to separate them.
na lina uwezo wa kuvitenganisha.
It is able to go between the soul and the spirit
Lina uwezo wa kwenda katikati ya nafsi na roho,
and be able to separate them.
na lina uwezo wa kuvitenganisha.
It is able to judge the thoughts of the heart.
Lina uwezo wa kuyajua mawazo ya moyo. Oh my God.
That is why
Hiyo ndio sababu
you cannot hide, I cannot hide from the word.
huwezi kujificha wala kwenda mbali na neno la Mungu.
I want you to imagine a man and a woman who carries God's word in their lives.
Nataka ufikiri wale watu ambao mwanaume au mwanamke ambaye anabeba neno la Mungu moyoni mwake.
What kind of people or a person will you be, will I be if I carry the word of God?
Jiulize, utakuwa ni mtu wa namna gani pale utakapokubali kubeba neno la Mungu kwenye maisha yako.
Amen. You see, the same power that is in the word
Kwa hiyo nguvu ile iliyoko ndani ya neno la Mungu
begins to work on my life.
inafanya kazi kwenye maisha yangu.
You know, sometimes you sit down,
Wakati mwingine unakaa chini
and as you are seated, you begin to think certain thoughts that are not good.
na vile unavyokaa unaanza kuwaza mawazo ambayo sio mema.
The word of God begins to rebuke, it begins to convict you. Say, why are you thinking like that?
Neno la Mungu ndani yako linaanza sasa kukuhubiria au kukuambia kwa nini unawaza haya mambo.
Hello? You look at your sister in Christ and you begin to think Thoughts that are not good.
Unaanza kumtazama dada aliyomo ndani ya Kristo na sasa unaanza kumwazia mabaya ambayo mawazo ambayo sio mema.
The word of God will begin to challenge those thoughts.
Neno la Mungu litaanza kukuletea mbadala wake wa yale mawazo mabaya unayomwazia yule mtu.
It begins to challenge those negative thoughts against your brother or your sister.
Litaanza kukuletea mbadala wa yale mawazo mabaya unayowaza kwa ajili ya huyo dada au huyo kaka.
Remember, when the word comes,
Kumbuka wakati neno linapokuja linalo makusudi, lazima litimize au kukamilisha, lazima lifanikiwe.
it has a purpose. It must accomplish. It must prosper. It must prosper. So it has to work on your life.
Kwa hiyo lazima lifanye kazi kwenye maisha yako.
I don't know if you have been there before.
Sijui kama umewahi kukutana na hiyo kabla.
You are thinking and then your thoughts are drawing. It's like your thoughts, they want to go astray. And immediately the word begins to challenge those thoughts. It says, mm-mm.
Unaanza kufikiri, unachora picha fulani kwenye mawazo, lakini baadaye neno la Mungu linakuja na kuambia hapana.
Why are you thinking like that?
Kwa nini unafikiri kama hivyo unavyofikiri?
Are you with me?
Tuko pamoja?
So the word of God has got power.
Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu.
And that is why we must proclaim it.
Kwa hiyo hivyo ni lazima, ndio sababu kwamba tunatakiwa kulitafakari.
Because it has got power to change.
Kwa sababu lina uwezo au nguvu ya kubadilisha.
To change lives.
Kwa kubadilisha maisha,
To change circumstances.
kubadilisha mazingira, kubadilisha hali.
To change situations. I cannot limit the word of God.
Huwezi kuliwekea mipaka neno la Mungu.
Is there a situation in your life
Je, kuna hali fulani kwenye maisha yako
that you think this situation has overstayed?
ya kwamba hii hali imefikia sasa katika hali ambayo imepitiliza?
Introduce the word of God to that situation
Litambulishe neno la Mungu kwenye hiyo hali yako
and see if the situation will continue to be there.
na uone kama hiyo hali yako itaendelea kuwepo pale.
Hello? Hello? Is there a changamoto in your life?
Je, kuna challenge yoyote kwenye maisha yako?
I encourage you, introduce the word of God.
Na kutia moyo, tambulisha neno la Mungu.
Say, changamoto, sit here.
Aiambie challenge, kaa hapa.
You have troubled me for so many years.
Umenisumbua kwa muda mrefu,
But now I have the foundation.
lakini sasa ninao msingi.
Now I have the weapon.
Sasa ninayo silaha.
This is what the word says.
Hivyo ndivyo neno linavyosema.
And the changamoto, when the changamoto just go, ah.
Na hiyo challenge sasa itaanza kufanya kama hivyo alivyofanya.
Is there anything in this world that can challenge the word of God?
Je, kuna kitu chochote katika ulimwengu huu kinaweza kuipa changamoto neno la Mungu?
You see, even the enemy, the devil knows how powerful the word of God is.
Hata shetani au adui mwenyewe anajua jinsi neno la Mungu lilivyo na nguvu.
That is why sometimes he tries by all means to hinder you or to hinder me from knowing what the word of God says.
Hiyo ndio sababu mara kadhaa mara nyingi huwa anajitahidi kujaribu kukufanya wewe usiegemee kwenye neno la Mungu.
After this, you must tell yourself,
Baada ya hii lazima ujiambie mwenyewe,
I am going back
narudi sasa kwenye upendo wa Mungu.
to the love of God. And the love of God for me
Na upendo wa Mungu kwangu mimi
is to obey his word
ni kulitii neno.
and begin to see things happening in your life.
Naanza kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako.
The enemy is not happy about you knowing what God has done in his word.
Adui ana furaha wewe kujua kile ambacho Mungu anataka wewe ujue kuhusu neno lake.
I am saying the enemy,
Na nasema ya kwamba adui, shetani,
the devil, does not want you to know what God has done for you in his word.
hataki wewe ujue kile Mungu ambacho anafanya kwenye maisha yako kupitia neno lake.
That is why he tries by all means to hinder you,
Hivyo ndio sababu anajaribu kwa namna yoyote kwamba akuzuie,
that you should not know what God has done for you
ili kwamba usiweze kujua kile Mungu anachotaka kwa ajili ya maisha yako katika neno lake.
in his word. Are you with me?
Tuko pamoja?
Do we remember when he tempted our Lord Jesus Christ?
Sorry.
Do we remember When he tempted our Lord Jesus Christ,
Okay, tunakumbuka namna alivyomjaribu Bwana wetu Yesu Kristo.
what did he do?
Alifanya nini?
Says, if you are the Son of God,
Alimwambia wewe ukiwa ni mwana wa Mungu,
turn these stones into bread.
badili mawe haya yawe mkate.
Then Jesus went to Deuteronomy chapter 8
Na kwa hivyo Yesu akampeleka shetani katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na kwenye mstari wa 3 akamwambia imeandikwa,
and verse 3. He says, it is written, man shall not live by bread alone,
mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
but by every word that comes out of the mouth of God. Hallelujah. Sikiliza.
Listen.
You will not overcome the enemy by just using Kiswahili, you are saying this and that.
Hautamshinda adui kwa kuongea Kiswahili na kutumia hiki na kile, hapana.
You need a word.
Unahitaji neno.
The Bible says the word of God, the word is the spirit. The word of God is the sword of the spirit.
Na Biblia inasema neno la Mungu ni upanga wa roho.
When you have the word of God, you have the sword of the spirit.
Kwa hivyo neno la Mungu ni upanga wa roho.
So whatever the enemy is tying,
Kwa hiyo kila ambacho adui anakifunga, tunatumia neno kama upanga wa roho,
you use the word as the sword of the spirit and begin to cut those things.
tunaanza kukata hivyo vifungo.
You are able to challenge circumstances.
Unakuwa na uwezo wa kuzipa changamoto hali.
You are able to challenge situations.
Unaziletea changamoto hali zako.
The enemy came to the Lord Jesus Christ and said, if you are the Son of God,
Adui alikuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
jump from this hill and the angels will catch you.
jitupe kutoka kwenye mnara huu au juu, ili kwamba malaika watakushika mkono.
Jesus says, it is written.
Yesu akasema imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
Do not tempt the Lord your God.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
And the Bible says the enemy ran away.
Na Biblia inasema adui akakimbia.
If the Lord Jesus used the word,
Kama Bwana Yesu alitumia neno, vipi wewe?
what about you and me? I am saying, if the Lord Jesus Christ used the word,
Nasema kama Bwana Yesu Kristo alitumia neno,
what about you and me?
inakuwaje kuhusu wewe?
How are you going to overcome?
Unawezaje kwenda kushinda?
How are you going to progress?
Unawezaje kwenda kufanikiwa au kuendelea?
How are you going to succeed?
Unawezaje kwenda kufanikiwa?
You need the word.
Unahitaji neno.
I need the word.
Nahitaji neno.
My brothers and sisters, we need the word.
Kaka zangu na dada zangu, tunahitaji neno.
The Bible says the word of God is a seed.
Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu.
And if it is a seed, it means it grows.
Na kama ni mbegu, maana yake ni kwamba inakuwa.
My prayer for you is that you may begin to grow in the word.
Maombi yangu ni kwamba uanze kukua katika neno.
Our faith, our trust in God in this conference, in these few days that are ahead of us, is that we may become men and women of the word.
Na ya kwamba imani yetu na egemeo letu ni kwamba kupitia conference hii tuweze kuwa watu wa kiume na wa kike katika neno la Mungu.
Because it is in the word of God
Kwa sababu ni neno la Mungu
that you need, whatever you need to live a godly life has been revealed.
kwamba chochote ambacho unahitaji kuishi katika maisha yako, unahitaji kuishi maisha katika neno la Mungu.
Whatever you need to live or to lead a godly life has been revealed in His word.
Chochote ambacho unahitaji kuishi, lazima uishi kulingana na ndani ya neno la Mungu.
So become intentional.
Kwa hiyo lazima uwe,
Become intentional.
Kwa hiyo lazima ujiungamanishe.
Tell yourself every day,
Sema, jiambie mwenyewe kila siku,
by the Spirit of God,
kwa Roho Mtakatifu
I'll be studying the Word of God.
nitasoma neno la Mungu.
And the Spirit of God will carry you through his word.
Na Roho Mtakatifu atakubeba katika neno la Mungu,
Because he is the teacher.
kwa sababu yeye ni mwalimu.
As you are studying the word,
Vile unasoma neno la Mungu,
you begin to interpret it to you.
litaanza kukutafsiria wewe na utaanza kulielewa.
And you begin to understand. Hallelujah. Are we together? Jeremiah chapter 1 verse 12.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12.
Jeremiah chapter 1 verse 12.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12.
Let's hear what Jeremiah chapter 1 verse 12 says.
Wacha tusikie Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 ile inasema.
What does verse 12 say, my brother?
Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Tena, tena.
Rudia tena. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Then the Lord said unto me, thou hast seen well, for I will hasten my word to perform it.
Biblia inasema ya kwamba ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
God watches over his word to perform it.
Mungu analiangalia neno lake ili alitimize.
He does not allow his word to fall to the ground.
Aliruhusu, hawezi kuliruhusu neno lake lianguke chini.
Hallelujah. He says, I am watching over my word to perform it.
Anasema analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza.
Remember where we are coming from.
Kumbuka kule tulikotokea
In Isaiah 55,
katika Isaya sura ya 55 katika mstari wa 10 na 11.
verse 10 and 11. In verse 11, it says, my word will not come back to me empty.
Katika mstari wa 11 inasema neno langu halitanirudia bure.
So God is always watching over his word
Kwa hivyo Mungu wakati wote analiangalia neno lake ili alifanye.
to do it. So if he sends his word to heal you, like I said before, his word must heal you.
Kwa hiyo kama analituma neno lake ili kwamba liweze kukuponya, hivyo neno lake lazima lije kukuponya.
Hello? It will not return to him empty-handed. It must carry a testimony.
Kwa hiyo haliwezi kumrudia mikono mitupu, lazima lirudishe ushuhuda.
Where you sent me in Morogoro, in Kihonda,
Pale anaponituma mimi katika Morogoro, katika Kihonda,
in that conference, I was able to heal the sick.
katika hii mkutano kwamba liweze kuponya wagonjwa.
I was able to deliver the oppressed.
Nilikuwa naweza kuwafungua waliofungwa,
I was able to save the lost.
wa kwamba niweze kuwaokoa waliopotea.
And so the word will go back to him with a testimony, with a report.
Kwa hiyo neno la Mungu litamrudia Mungu likiwa na ushuhuda.
So God watches over his word.
Kwa hiyo Mungu analiangalia neno lake.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Hallelujah. Are you following me? Praise the Lord. Let's go to this other one. Second Timothy chapter 3 verse 16.
Timotheo wa pili,
You must follow me closely because this is important. 2 Timothy chapter 3 verse 16.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu ni msingi wetu.
Hallelujah.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Soma in Kiswahili.
Tasoma katika Biblia ya Kiswahili. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Is that 2 Timothy chapter 3 verse 16?
Yes.
It says all scripture is given by God's.
That's it.
Okay.
Yep.
So all scripture, everyone say all scripture.
Kila mmoja aseme kila andiko.
Again, say all scripture
Sema tena kila andiko
is given by God's inspiration.
lililopewa lenye uvuvio wa Mungu
And is profitable.
Linafaa.
And it is profitable.
Linafaa.
Again, the word profitable comes.
Na hilo neno linafaa linakujaje?
Hallelujah. Again, the word profitable comes.
Neno linafaa
For doctrine.
linakuja kwa mapokeo.
The word of God is profitable for doctrine. The other word is for teaching.
Neno la Mungu linafaa kwa fundisho au mapokeo.
It is profitable for number one, teaching.
Kufaa kwake kwa mafundisho namba moja.
So each time you have the word of God,
Wakati wote unapokuwa na neno la Mungu,
the question you should ask yourself is, what is the word of God teaching me?
Swali ambalo unapaswa kuwa nalo mwenyewe ni kwamba neno la Mungu linanifundisha nini mimi?
As you have your personal devotion, your personal Bible study,
Unapokuwa na ile hali ya kibinafsi ya kusoma Biblia,
as you study that portion of scripture,
unaposoma ile eneo la maandiko,
the question should be, what is this word teaching me?
swali unapaswa kuwa nalo ni kwamba neno hili linanifundisha nini?
Number two, you should ask yourself, what is the word of God rebuking me of?
Kwa hiyo namba mbili, unapaswa kujiuliza neno la Mungu hili linakemea nini kuhusu mimi?
Is there something I'm doing which is not God?
Je, kuna jambo lolote nafanya ambalo ni kinyume na neno la Mungu?
Is there something that I'm doing that is not pleasing to God?
Kuna jambo lolote nafanya ambalo halimpendezi Mungu?
And so the word of God begins to rebuke you. It begins to bring you back to the right way.
Kwa hiyo neno la Mungu litaanza kukurudisha wewe katika neno la Mungu, katika njia ipasayo.
It is profitable for correction.
Linafaa kwa kukusahihisha.
If I'm moving in the wrong direction, the word of God will correct me.
Kama unaelekea mwelekeo mbaya au usiofaa, maana yake neno la Mungu litakurudisha katika mwelekeo unaofaa.
If I want to make a wrong decision, the word of God will correct me.
Kama ulikuwa unatakiwa kufanya maamuzi mabaya, neno la Mungu litakusahihisha.
Hallelujah. And the Bible says, number 4, the Bible says, it shall instruct me in the way of righteousness.
Na namba 4, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu litaniongoza mimi katika haki.
It shall instruct you, it shall instruct me in the way of righteousness.
Litaniongoza katika haki.
Why will the word of God do all these things?
Kwa nini neno la Mungu linafanya vitu vyote?
17 says, so that the man of God can be well equipped for ministry.
Katika mstari wa 17 anasema, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Ayubu Makwali wa kanisa la Gospel Assembly Church hapa Tanzania, Morogoro, maeneo ya Kihonda. Kama vile ambavyo Mungu ameendelea kutuhudumia kwa neno lake, Mungu ameendelea kugusa maisha yetu kwa neno lake na mafundisho haya mazuri. Tunajua wazi ya kwamba Mungu anayo nia njema na ana mapenzi mema katika maisha yetu. Tunahitaji sana maombi yako, tunahitaji sana support yako ili kwamba tuweze kuifanya kazi ya injili pamoja, watu wazidi kuokolewa, watu wazidi kuponywa, watu wazidi kupata maarifa, watu wazidi kumuona Mungu katika maisha yao, walio na vifungo waendelee kufunguliwa na mambo mengine ambayo Bwana ameyakusudia. Huduma hii iko hapa Morogoro, lakini tunayo maono kulingana na Mungu alivyotuita kwamba huduma hii iweze kupanuka ifike mbali zaidi. Na ili iweze kufanyika namna hiyo, tunahitaji maombi yako, tunahitaji support yako ya hali na mali, ukijua ya kwamba tunaweza kujenga ufalme wa Mungu pamoja. Kazi ya Mungu haijengwi na mtu mmoja wala haijengwi na watu wawili, inajengwa na kila mmoja ambaye moyoni mwake anaguswa na Mungu kulingana na vipawa na uwezo na vile ambavyo Mungu anakusukuma moyoni mwako. Kwa hiyo tunahitaji sana kipawa chako, tunahitaji sana hali na uwezo ulionao ili kwamba uweze kufanya kazi na sisi kwa kutusapoti kwa kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Na kazi hii ina mahitaji kadhaa kama ambavyo inaweza kuonekana. Bado jengo letu la kukutania linahitaji matengenezo au ujenzi. Bado tunahitaji msaada wa namna hiyo, kwamba tunamuomba Mungu aweze kutusaidia Lakini wewe kama mdau wa Injili na mwana wa Mungu, mahali popote ulipo ambapo unatuangalia na kutusikiliza, unaweza kuwa unaisikia sauti ya Mungu ndani yako kuweza kufanya chochote kwa ajili ya jengo hili. Lakini pia tunayo changamoto ya kupata vifaa vya muziki kwa maana ya speakers, pamoja na vifaa vingine kama microphones, pamoja na mixer, powered mixer amplifier, boosters. Ni vyombo vya muziki ambavyo vitatusaidia kuhubiri Injili, sio ndani ya kanisa tu peke yake, lakini tunayo maono ya kuhubiri Injili kwa mapana zaidi katika maeneo mbalimbali, vijijini na mijini, ili kwamba kulitimiza lile kusudi la Bwana Yesu kwamba watu wazidi kuokolewa, watu wazidi kuponywa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tunaomba kwa kadri ya vile ambavyo unaweza kuhusika katika kazi hii na kuhusika katika wito huu tulionao hapa Morogoro katika kuifanya kazi ya Mungu, husika na wewe pia kwa kadri uwezavyo. Wewe unaweza kutuombea, piga magoti utuombee kwa Bwana ili kwamba Mungu aweze kufanikisha jambo hilo. Wewe unayeweza kuomba pamoja na kufanya kitu cha ziada kwa fedha yako, kwa mali zako, kadri vile Mungu anavyokusukuma, Mungu itampendeza zaidi kufanyika hivyo, ili kwamba tuweze kufanya ufalme wa Mungu kuweza kupata utukufu mwingi zaidi. Lakini pia tunayo maono ya kuwa na shule ya awali kwa ajili ya watoto wetu, na kwa ajili ya watoto ambao watakuwa wanafundishwa sio tu elimu ya dunia, lakini pia kufundishwa maadili ya kibiblia ya namna ya kumjua Mungu, kama Biblia inavyosema ya kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo na hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hayo ndiyo maono tulionayo, lakini kimsingi bado kazi ya Mungu inahitaji mambo mengi zaidi. Tunahitaji sana support yako, tunahitaji kuwa na vitendea kazi vingi kama magari ya kubebea hivi vifaa hivi wakati tunakwenda kuhubiri Injili, magari kwa ajili ya kusogea kutoka sehemu tuliyopo kwenda kuyafikia maeneo mbalimbali ambayo hatuwezi kufika kwa miguu, hatuwezi kufika kwa pikipiki, kwa sababu tutakuwa tunahitaji vitendea kazi zaidi. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu, tunakuomba sana maombi yako. Hakika tunakuomba sana ushauri wako, tunakuomba sana msaada wako, kadri ya vile Mungu anavyokujalia kutusaidia. Kama unaona kuna mahali ambapo tunaweza kusaidika kupitia wewe, tunakuomba. Kama hivi ambavyo unaona watu wanafundishwa neno la Mungu ili waweze kumjua Kristo, waweze kuukulia wokovu, waweze kuwa na stamina ya kiroho. Hapa ni mahali sahihi, mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Tunayo kiu ya kulifikisha hili neno kwa mapana zaidi duniani, kila mahali ambapo Bwana Yesu ametutuma. Hivyo mahali popote ulipo, nirudie tena kusema tunaomba sapoti yako ya maombi, ushauri, maoni. Hata kama unao walimu ambao unaweza kutuunganisha nao kutoka mahali popote, ili kwamba tuweze kuhubiri Injili pamoja na sisi tuweze kufikia maeneo mbalimbali ikiwemo hapa ndani ya kanisa, ili kwamba tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa mapana zaidi. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki sana. Na kama vile ambavyo namba za simu za kwetu za mawasiliano na kujihusisha kwa jambo lolote zinavyopita katika skrini yako, kama unavyoziona hapo, basi ni vizuri tuweze kuwasiliana. Hiyo ni namba ambayo unaweza kuitumia kwa WhatsApp pia, lakini pia unaweza kupiga kwa hiyo namba na kutuma SMS. Karibu sana, Mungu akubariki. Tunakushukuru sana kutufuatilia na kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki. Amen.